Inanikata au sio? Ni noma sana eh?
Atupe mpenzi mwingine Sagodi.
Sagodi inabidi aangalie atuwezeshe wezeshe tupate mpenzi mwingine.
Ili la sasa ni bovu sana.
Penzi langu na Winnie inabidi mimi silielewi elewi. Inabidi ni Sagodi afanye anipe mtu mwingine. Au unasemaje Winnie?
Sagodi afanye kazi.
Eti Winnie. Wewe unasemaje semaje?
Kwani wewe unasemaje?
Sagodi sinabidi anipe mwingine mimi kama sikuelewi wewe.
Sawa sawa. Na mimi anipe mwingine, na wewe akikupa mwingine.
Hatari sana. Bwana, bonge moja la video. Location ni wapi ile?
Shukrani sana. Hapo bana kuna Sinza hapo.
Sinza ile.
Sinza, sehemu mbalimbali tu nimeshoot hapa TZ.
Okay. Director nani? Tumpe shavu director.
Director anaitwa Director Jafet.
Director Jafet.
Jafet.
Ba, okay.
Yeah.
Hatari sana. Nimetumia siku ngapi location?
Location tumetumia siku tatu. Siku tatu, kulingana na sometimes tulikuwa tunakutana na mvua.
3 days eh? Okay.
Yeah.
Yeah, hatari sana. Una management?
Management sina. Nipo mimi kama mimi.
Hauna. Wewe kama wewe na support unaipata wapi sasa support?
Ndio hivyo tunapambana, ukifanya biashara vyako, business, ukipata 200 300 hivyo hivyo unajisupport mdogo mdogo.
Okay. Noma sana. Bwana vipi mzee wangu?
Bana fresh.
Video ni kali sana eh?
Video ni kali sana. Kali sana.
Director nani?
Director anaitwa Beka Mswazi, manager wa Moto Bendi kutoka pale brand ya Mkubwa Fella pale. Ndio director alo direct hiyo video.
No, okay.
Yeah.
Na producer?
Producer ni ndugu yangu kabisa anaitwa Man J Killer. Familia.
Umeona jamaa yule wa mwigizaji yule vituko vituko yule eh?
Nani Rusa, aka Baba Juma. Familia, si unajua tunaishi kwa kutegemeana mzee wangu.
Okay.
Yeah.
Hatari sana. Director wa ngoma?
Director ndio Beka Mswazi.
Ndio Beka Mswazi.
Yeah.
Location ni siku ngapi nanyi mmetumia hii?
Siku mbili, siku mbili kutokana na mwenyewe alikuwa anataka kusafiri, tulibidi tu force tufanye siku mbili.
Oh. Maeneo ya wapi yale?
Tumefanya sehemu tofauti Kigamboni, tumefanya Magomeni, ni Dar es Salaam tu hapa hapa.
No, okay.
Somewhere. Yeah.
Hatari sana mzee wangu. Na jambo lako la Mr. Teacher limeisha wapi?
Mr. T mimi nimeona hakukuwa na sababu ya kuliendeleza sana kwa sababu sijaona kitu cha msingi sana, kwa sababu kama mtu umemsaidia alafu yeye asitambue thamani yako, huwezi ukalazimisha.
Weka mic vizuri eh.
Huwezi ukalazimisha kwa sababu mshikaji mimi ndo nimemfanya mpaka dunia imemjua, lakini anashindwa kuthamini ya kwa sababu mchango wangu sio mtu thamini labda umpe hela ufanyeje, yani ile kuonyesha ya unajali.
Michongo. Mchango.
Kwa hiyo support na nini,
Unajali au sio? Support nini? Siku hata kuite pale studioni nini?
yani sometime hata nikikutana naye maneno ambayo anazungumza, yani kama unakuwa na moyo mdogo unaweza kugombana naye. Anasahau kwamba mimi na kumbukumbu zake nyingi sana geto. Yeah. Anasahau. Sasa unajua hivi vitu kama hivi usiwe mtu wa kupapulisha sana, kwa sababu ukiongea sana unaonekana kama vile labda kuna kitu fulani unakitaka.
Unatafuta kiki nini?
Kwa nini yeye? Yani unatakiwa ujiulize kwa nini yeye, kwa sababu alitoka Songea, nikamshika mkono, nikamweka kitu kwangu.
Kwa nini yeye?
Nimemtoa Mbagala, nimemleta Tabata, akakaa kwangu ndani, michongo hana. Kutokana mimi na brother wangu ambaye yeye ni mkubwa mpaka sasa hivi nazungumza. Yaani ni brother kama brother familia, ni Dully Sykes. Prince Dully Sykes anajua kila kitu. Issue ni ambayo ipo wazi kabisa. Kwa hiyo nikaona mimi ni vyema nikamchukua nikampeleka kwa Dully. Kwa sababu pale kuna michongo mingi na kuzingatia muda huo Marehemu Pancho alikuwa ameshaondoka pale.
Kwa Dully. Okay.
Umeshaona. Kwa hiyo nilichokifanya nikamchukua nikampeleka pale, nikamwambia brother, huyu ni ndugu yangu mimi naishi naye na nini, lakini jamaa ana kipaji ametoka Songea na nini. Kwa sababu pale studio kulikuwa na studio hizi mbili, Dully alishazigawanya bro. Akafanya studio 4.12 na Zab Record, lakini ziko sehemu moja pale pale nyumbani.
Moja.
Yeah. Nafikiri Smart anapofahamu kwa sababu naye si Mtabata. Kwa hiyo nilivyompeleka pale bro nikamkabidhi, bro naye akasema ah, huyu basi ngoja nimkabidhi Tudo. Tudo naye anajua. Yaani hivi vitu ambavyo navizungumza ni vitu ambavyo watu wanavijua, lakini havina sababu ya kuvizungumza sana.
Vitu viko real kabisa.
Lakini kwa sababu umeichokoza kidogo, naona ngoja nigusie.
Yeah.
Umeona?
Niliona hiyo.
Kwa hiyo Tudo akawa ndo anamsimamia yule. Akawa sasa alichomwambia yeye, wewe ukiamka asubuhi unakuja kufanya mazoezi hapa, unagonga biti tu nyingi nyingi, unakuja pale kina Lamaki na nani hizi. Unajua wanakuja watu wengi pale.
Kwa baada ya kutoka mchongo.
Sasa kutoka huko kote mbali, kwa sababu yule jamaa mimi nilimkabidhi tena kwa mtu mwingine.
Baada ya kuona jamaa kama pale anafeli haeleweki, mshikaji akaniomba, kwa sababu mshikaji alikuwa anashinda pale, anaitwa Mark Dallas. Mtaani kwetu nini nini, rafiki wa wasanii wa zamani. Nikamkabidhi, nikampeleka, akapeleka Seductive Record.
Hatari sana. Ndio hivyo watu hawathamini michango, au sio?
Kwa ya, lakini tunamwachia Mungu tu.
Hatari sana. Bwana Mr. Leo. Vipi Leo Sound?
Fresh.
Producer wa ngoma ni nani?
Aisha anaitwa Kisaka.
Ndio ameproduce na album nzima eh?
Album mzima, EP mzima.
EP.
Ila ngoma moja tu amefanya na mwanangu Amiga pale, ndugu yake Bob Junior.
Ah, okay.
Okay.
Alishiriki ile ya mapiano.
Ah, Shilki, yeah.
Kwa hiyo yule ni mwanangu wa Damdam, Bob Junior ni mwanangu.
Okay.
Pia Diamond na kama sikosea, ila Diamond alitoka pale muda sana. Tangu atoke pale hatujawasiliana, hatujafanya kitu chochote.
Yeah.
Kama tunaonana ni vile tu, ila sio support kubwa kivile.
Kwa Bob Junior.
Ila kwa Bob. Mimi nimeanzia mziki pale kwa Bob.
Eh.
Bob ndo amenikuza kimziki, nikatoka pale nikamia kwa Kisaka. Kisaka naye nilikuwa naye wakina Sam, Brother Sam.
Eh.
Support kubwa sana pia, kanifunza vitu vingi sana.
Okay.
Kanifunza uandishi mzuri. Pia nafanya vizuri sasa hivi kwa sababu sasa hivi pia nimefanya ngoma ambazo zitaendelea kuishi. Yani hadi 2050 zitaendelea kutrend fresh.
Director wa ngoma ni nani?
Director anaitwa Venom.
Venom. Ah, okay.
Anaitwa Venom.
Neno la mwisho kwa Watanzania ambao wanakutazama.
Aise, ni support kubwa, nahitaji support yao kubwa. Hii ni bonge la ngoma, ngoma mzuri, nafikiri wataipenda. Wataipenda sana. Naomba sana support yao kubwa.
Social media unakupata vipi?
Inaitwa Bora Uende. Social media Leo Sound, Leo Sound TZ. Wakishaandika tu Leo Sound TZ popote kwenye mtandao wote, hiyo YouTube, Boomplay, kote mtandao yote ya kidunia wananipata fresh.
Kwa fresh au sio? Bana, social media unakupata vipi? Social media unakupata vipi?
Bwana, social media wananipata kwa Medibiz, kila sehemu Medibiz. Medibiz Facebook, Medibiz Trending, Medibiz Instagram, YouTube, kote Medibiz.
Kote. Aha.
Ila kuna kitu kimoja ambacho watu wengi ambao tuseme wanashindwa kutofikia watu wao. Umeona? Kuna watu sometime hawana hivyo vitu na kuna kitu wanahitaji waongeze.
Yeah.
Umeshaona bana? Wanajua namna gani za kupata. Unaweza pia ukatafuta hata WhatsApp, sio mbaya.
Taja namba simu hapo.
0718 80 18 30.
Okay. Na tena?
Tigo ya 18, Tigo ya 18 80 18 30.
Ah, okay.
Ya, maana nilikwenda kijiji kimoja kinaitwa Nanyamba Mtwara. Bwana niligiwa mbuzi. Wakasema, kumbe huyu jamaa bwana, huyu jamaa huyu bwana, sisi tunakutafuta tu. Hawana watu, hawana Insta, hawana nini, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo yani tunaweza tukatafutana hapo next time tukabadilishana mawazo.
Okay. Bwana mzee wangu, social media tunatumia vipi?
Bana, mimi natumia Zeno TZ, Z N Z E N O. Zeno TZ, yeah.
TZ. Kote huko.
Kote.
Platform zote. Ngoma ipo katika platform zote, au sio?
Zote, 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 zote. Zote, yeah.
Okay. Neno la mwisho kwa wanaokutazama?
Bana, mimi nawashukuru sana kwa kunisupport mpaka hapa nilipofikia, na waombeni sana Watanzania muendelee kunisupport kwa sababu nina mambo mengi sana ya kuwaletea tofauti na hii Sagodi.
Yeah.
Kwa hiyo muendelee kunifuatilia na mziki mzuri kwa ajili yenu.
Kwa next project lini tena?
Next project nafikiri wiki ijayo naachia nyimbo nyingine.
Hatari, back to back hizo eh?
Hatupoi, hatupoi, hatupoi.
Tupo nje ya muda, au sio?
Hatupoi.
La, hatari sana, kumetisha kidogo noma. Bana, tumemalizana na hii ni session ya kwanza, au sio? Baadaye tena tutarudi tena. Tushamalizana na washikaji hapa. Wanachodi kutoka kwako ni support yako wewe tu. Support yako wewe ni utatoa sehemu moja na kuwapeleka sehemu nyingine, au sio? Mimi ni Twale nzuri, nilikuwa na Zeno pale, Leo pamoja na mwanangu hapa, au sio? Tuko fresh eh. DJ Winnie kwenye 1 and 2, tunaenda kugonga, au sio?